Moja ya video yako moja niliona una trend ni yule binti ambaye ulienda ukasema kwamba una pesa fulani hivi umemletea, lakini ukatumia trick nyingine ya kumwambia kwamba avue nguo ili aweze kumpa pesa. Hivi ile idea ilikuwaje? Eh?
Mambo ya content creator hayo, unajua unajua wenyewe wanakwambia kama una vitu vingi ambavyo unaweza kufanya kwa mashabiki zako au watu ambao wanafuatilia page zako wafurahi, basi fanya.
Eh.
So mimi nafikiri ile ilikuwa ni kama sehemu ya kuonyesha tu kitu kingine ambacho watu wanaweza nikawa entertain na wakafurahi. So ilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo watu wasikae wasishikilie sana kama nimeona, wasiona chochote jamani.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa vile tu, wao walikushirikisha au script uliandika wewe?
Nashindwa kuadmit sana, lakini mimi nafikiri ndo niliwacheki na UK nikamwambia kuna idea tukifanya au ikifanyika itakuwa noma sana. Wakasema basi noma mwanangu, basi tufanye hivi tuwe. Kwa hiyo unaona ni watu fulani hivi ambao kwanza wana roho nzuri, wana hard worker, yani wana push shughuli zao ziende sawa. So hata nilivyoleta swala la kufanya kazi haikuwa changamoto, ilikuwa ni kitu rahisi tu na tukafanya kitu. Na kwa uzuri zaidi tunashukuru mashabiki, content imeenda sana, ilienda kuliko kawaida.
Moja kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu kwako Kontawa, mwaka huu 2025 umekuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ups and downs hapa na pale, lakini mwaka uko poa, ndo kama hivi unavyoona leo tuko hapa na Flying Fish nini, tunafurahi.
Leo tumeamua kufanya hii experience moja ambayo ni very exclusive na imekuwa tu kwa invitees only. Tumetaka kuonyesha watu ambao wanakunywa vinywaji vyetu Flying Fish kwamba tunatoa experience ambayo ni unexpected. Kama mnavyoona leo tumefanya events katika mall, kitu ambacho hakijawahi kutokea na very unexpected, right? So Flying Fish ni all about unexpected experience. Tunataka watu wa enjoy, wa have good times, wa vibe, be happy, drink your Flying Fish lemon. It's all about vibe, it's all about vibrancy and happy. Gen Z, karibuni sana.
Okay, mwataja Gen Z. Nyie kama kampuni mna madhumuni gani makubwa hasa katika kuhakikisha burudani inakwenda viral sana kupitia nyie? Mmejipanga vipi?
Kabisa. Tumejipanga vizuri sana. Hii ni moja tu ambayo tumeifanya huu mwezi, lakini tegemeeni mengi zaidi kutoka kwetu kwa sababu as I said, very unexpected. Kila kitu kitakuwa unexpected. Kama hii hapa pia hamkutarajia kwamba itatokea leo, si ndio? It was very unexpected. So that's the way ambayo tutaendelea kumove. It's going to be unexpected na tegemeeni mengi mengi sana kutoka kwetu. Kama mnavyoona leo experience ilivyo, tuna wasanii, tuna surprises mbalimbali kwa ajili yenu. Kila kitu ni kuenjoy, to fry, to enjoy, to vibe wote.